Moyo wangu umekufurahia. Hey. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali mahali hapa ni pazuri.
Yes.
E Mungu wangu, kama nini, E Mungu wangu, uwepo wako umenifunika.
Haleluya, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Shangilia mfalme wa wafalme, shangilie Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijaelewa tumetekewa au tuko rohoni sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya mwanamke wa Iringa. Haleluya mwanamume wa Iringa. Haleluya kijana wa Iringa. Haleluya binti wa Iringa. Haleluya. Huyo ndio Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumtukuza mfalme wetu na Mungu wetu kwa neema yake aliyotupa ya kuweza tena kupata kibali kwa mwaka wa 2016 kukanyaga katika ardhi ya mkoa wa Iringa kwa ajili ya kuja kuliachilia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mrs. Betty Samson Zanny. Ni mwanamke niliyeolewa na mume mmoja halali na Mungu amenijalia kupata watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama kama Yohana Mbatizaji ambaye anatanguliza njia. Wako nyuma yangu wapakwa mafuta wa Bwana ambao ndani ya siku 4 tutakuwa nao mahali hapa. Ninalo somo nimelipa kichwa kinachosema siri ya ushindi iliyopo ndani ya utii. Siri ya ushindi. Maombi yangu nilipokuwa nikiomba kwa habari ya hili kongamano, nilikuwa namwambia Mungu nahitaji sikio la ndani, wala sihitaji sikio la nje, nahitaji sikio la ndani, kwa sababu tunatamani mtu wa mkoa wa Iringa aweze kwenda katika viwango vingine. Siri ya ushindi iliyopo ndani ya utii. Nini maana ya utii? Utii ni kusikia sauti ya Mungu, kukubali mamlaka yake na kufanya analokuamuru. Hiyo nimeichukua kwenye upande wa Biblia. Ni kusikia sauti ya Mungu, kukubali mamlaka yake na kufanya analokuamuru. Utaandika Kutoka 15 mstari wa 26. Na ukija kwa namna ya kawaida, nikasema hivi, utii ni kufanya yale ulioagizwa sawa sawa na ulivyoagizwa. B yake ni kufanya yale ulioagizwa sawa sawa na ulivyoagizwa. Sasa sikia hapo chini ninachokuongelesha. Haijalishi hilo jambo ni zuri au ni baya. Unaweza ukashangaa sana. Kitu kinaitwa utii. Ni kufanya yale ulioagizwa sawa sawa na ulivyoagizwa. Haijalishi hilo jambo ni zuri au ni baya. Kwa nini nimesema hilo jambo liwe ni zuri au ni baya? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaotii katika kambi ya shetani, wao huwa wanatii hata jambo lililo ovu sana. Na sisi tulio kwa Mungu huwa tunatii mambo yaliyo mazuri sana. Mtu anapokwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kutafuta utajiri, anapoambiwa amuue ndugu yake, huwa ni utii Ambao sio mzuri. Anakwenda anatekeleza, anamuua ndugu yake. Huo ni utii. Na katika kumuua ndugu yake anakuwa na mali nyingi, lakini zilizo za muda, zilizo za kitambo. Huo ni utii. Kwa hiyo watu wote wanaofanikiwa katika maisha yao, aidha maisha ya shetani au maisha ya Mungu, wamesimama kwenye utii. Haleluya. Tunataka kutembea kwenye kibali, ni lazima tutii. Tunataka kutembea kwenye mwaka wa mafuta ya Roho Mtakatifu, ni lazima tutii. Siku zote huwa tukija tunasema kanuni za Mungu hazina shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinyume cha utii ni uasi. Kinyume cha utii ni uasi. Uasi ni nini? Ni kukataa sauti ya Mungu, kukataa mamlaka yake na kutokufanya analokuamuru. Utaandika Yeremia sura ya 7 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utii ni kitendo. Utii sio maneno. Ninaweza nikawa naongea maneno mengi sana ya kwamba mimi niko hivi, mimi niko hivi. Hayo ni maneno yanayotoka ndani ya kinywa changu. Ili nionekane kwamba mimi ni mtii, nimelichukua lile nililoambiwa nikaamua kuliweka kwenye matendo. Huo ndio utii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini huwa tunaambiwa mke amtii mume wake? Kwa nini tunaambiwa mke amtii mume wake? Leo tuko darasani. Kwa nini neno linasema mke amtii mume wake? Lazima utambue ya kwamba mume ni kiongozi wa familia. Tunaambiwa ya kwamba mume yeye ni kichwa. Sasa mtu yeyote aliye kiongozi anatamani kitu kinachoitwa utii. Mahali popote unapofanya kazi, kama ni mwajiliwa, naamini unakuwa mtii kwa bosi wako, si ndio? Na tumekuwa waaminifu kweli kuwa watii kwa mabosi zetu, lakini sio utii kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue Efeso. Tunatamani kwenda kwa kuliishi neno, sio kuyaishi maneno ya watu. Tunataka kuliishi neno. Na ukiliishi neno wala hautakuwa mtu wa kawaida. Ndio maana nimekwambia wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Efeso 5:22 inasema hivi: enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Naweka full stop. Alafu na naliacha hapo. Umeambiwa umtii mume wako kama vile kumtii Bwana. Mwanamke huyu atawezaje kumtii mume wake wakati hawezi kumtii Bwana? Mwanamke huyu atawezaje kumtii mume wake kama hazitii sheria za Mungu? Mwanamke huyu atawezaje kumtii mume wake? Sasa leo natamani tujifunze kwanza utii wa kumtii Mungu. Tukishajifunza utii wa kumtii Mungu, tutakuja kurudi kwenye nafasi yetu kama wanawake ya kwamba tunatakiwa kumtii mume wetu. Haleluya. Lazima utii wa kila mwanadamu uanzie kwanza kumtii Mungu, wala sio kumtii mume. Huwezi ukaanza kumtii mume au huwezi ukajua kumtii mume wakati hujui kumtii yule anayefundisha huo utii. Umenielewa? Nimesema hivi, huwezi ukajua kumtii mume wakati hujajua kumtii yule aliye asili ya utii. Tunajifunza utii Kwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa ni Mungu, akaamua kuvaa mwili wenye damu na nyama aje kutukomboa. Yesu alipokuwa huko juu kwa baba yake, alikuwa amekalia enzi na mamlaka. Alikuwa akizungukwa na maserafi na makerubi. Wazee 24 walikuwa wakimuimbia wimbo wa mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Wakati wote alikuwa ameketi katikati ya sifa. Lakini Mungu alipotoa tangazo ya kwamba ni mtume nani aweze kwenda duniani kuokoa wanadamu, Yesu hakutazama yale mazingira ya uzuri yaliyoko kule mbinguni. Akasema nitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angeweza kuamua kutokukubali kuja duniani. Kwani Mungu angemfanya nini? Asingemfanya kitu. Lakini kwa ajili ya utii akaamua Yesu kukubali kuvaa mwili wake na kuja duniani. Na usifikiri kwamba Yesu alikuwa hajui kinachofuata baada ya yeye kuvaa ule mwili. Alikuwa anajua ni mazingira gani anayokuja. Alikuwa anajua ni maisha gani atakayoishi. Lakini aliamua kutii ili kuja kukomboa kile kilichopotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu chako cha Ebrania sura ya 5 mstari wa 9, mstari wa 7 mpaka wa 9. Ebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 9. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kutii kwa mateso yote ya msalaba, kwa maumivu yote aliyoyapitia. Tumetoka kwenye kipindi cha Pasaka. Si tumejifunza sana mateso ya Yesu? Si tumeona kwa namna gani ambavyo Yesu aliweza kupata shida? Lakini huyu Yesu alikuwa na mamlaka ya kuangamiza wale watu ndani ya sekunde moja. Huo uwezo alikuwa nao. Hayo mamlaka alikuwa nayo. Lakini Yesu aliamua kutii ili aweze kumkomboa mwanadamu aliyekuwa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa alikubali kuwa mtii hata mauti. Mauti ya msalaba. Sasa anza kujitazama taratibu. Wewe uliyeokoka, unayekwenda kanisani, usiyekosa vipindi vya maombi, wewe unayehudhuria mikesha, hebu anza kujitazama unapoingia kwenye mateso. Ni kwa namna gani umeweza kutii katikati ya hayo mateso? Ni kwa namna gani umeweza kuvumilia katikati ya hayo mateso? Tunajifunza kitu cha utii kutoka kwa Bwana wetu Yesu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwenu, myatafakari maneno ya Mungu usiku na mchana, hapo ndipo mtakapofanikiwa na kustawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hivi. Sasa nataka tuangalie kwanza kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza. Tutaenda taratibu, tutaelewa kitu tunachotaka kukifanya. Hatutaki kuburuzana. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatutaki kuhubiriana injili za mapokeo. Tunataka watu waijue kweli, alafu hiyo kweli iwaweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Mkikubali na kutii. Mkikubali nini? Sheria za Mungu. Mkikubali nini? Maagizo ya Mungu. Mkikubali nini? Neno la Bwana. Ukilikubali hilo neno na kulitii, utakula mema ya nchi. Sasa hebu anza kutafakari toka umezaliwa mpaka leo. Ni mara ngapi umeweza kusikia maneno ya Bwana? Ni mara ngapi umeweza kwenda kwenye mikutano ya Injili? Ni mara ngapi umeweza kwenda kwenye makongamano ya wanawake? Je, maisha yako yamebadilika au uko hivyo hivyo? Ni rahisi sana kusema hatufanikiwi. Ni rahisi sana kusema maisha magumu. Maisha sio magumu, bali wewe ndio mgumu. Kwa sababu neno linasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo wewe unaonekana ya kwamba haujakubali wala haujatii, ndio maana umekosa kula mema ya nchi. Lakini yeyote aliyekubali na kutii anakula mema ya nchi. Hayo mema ya nchi unakula katikati ya ndoa yako, unakula kwenye uzao wa tumbo lako, unakula kwenye familia yako, unakula kwenye ukoo wako. Kwa sababu gani? Umeamua kukubali na kutii. No shortcut. Usitamani Mungu wa mazingaombwe. Hatuna Mungu wa mazingaombwe, ila iko miungu ya mazingaombwe. Lakini kama unamwabudu Mungu aliye hai, yeye sio wa mazingaombwe. Sheria na kanuni zake zinafuatwa. Wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Haleluya. Haleluya. Mimi ninataka nikwambie mtu uliyeko mahali hapa, hebu ichoke hiyo hali ya kulalamika na kunungunika ya kwamba mimi sijafanikiwa, ya kwamba mimi siendelei, ya kwamba mimi sijapona. Unatakiwa kukubali. Kubali sheria za Bwana, kubali maneno ya mfalme, kubali maagizo yake, utakula mema ya nchi. Tulio wajanja tumejua mafanikio yako ndani ya kutii, maana ndivyo neno linavyosema, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Nani asiyetaka kula mema ya nchi? Kuna watu wengine wameokoka watafika mbinguni wamechoka mbaya. Unaenda unachechemea. Hatutaki kwenda mbinguni kwa kuchechemea. Tunataka kwenda mbinguni kwa kuingia wazima wazima, kwa sababu tunajua sheria za Bwana, kwa sababu tunajua siri za Bwana, ya kwamba tukikubali tukatii tutakula mema ya nchi. Wewe umeokoka kila siku unalia. Nazungumzia habari ya utii. Unalia kila kukicha, unalia. Umaskini, mimi maskini, nchi maskini, familia maskini. Ngoja nikwambie, katikati ya hiyo familia maskini ambayo umekuzunguka, Mungu anatazama mtu mmoja, Mungu anatafuta mtu mmoja atakayekubali sheria zake, atakayetii sheria zake, ili kuutoa ukoo wake katika hali ya umaskini. Usiseme familia yetu Bwana ina vifungo. Hiyo sio kauli ya kusema mtoto wa Bwana. Hiyo sio kauli ya kusema mtakatifu wa Bwana. Sisi tuliokombolewa familia zetu hazina vifungo, kwa sababu tunajua kusimama mahali palipobomoka, maana ndivyo neno linavyosema. Anataka mtu asimame mahali palipobomoka, na wewe unachukua kitendo cha kusimama mahali palipobomoka ili uweze kulitengeneza boma. Ukishalitengeneza boma, familia yako inakombolewa, familia yako inakuwa huru, familia yako inamjua Bwana. Mmefungwa, unataka nani akufungue? Familia yetu ina vifungo, unataka nani avifungue? Ninawaambia kila mara wanawake, hawa wachungaji mnaowaendea, hata wao ya kwao yamewashinda, hata wao ya kwao yamekuwa magumu. Wewe hautakiwi kukimbilia kwa mchungaji, kimbilia kwa Jehova, kimbilia kwa Bwana. Yeye anayesema niite, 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 nitakuonyesha mambo makuu na magumu usiyoyajua. Tunapata shida sana kanisa la leo. Watumishi wengi wanaanguka dhambini, kisa mama amekwenda kueleza matatizo kwa mchungaji. Na matatizo anayoenda kueleza ni mambo ya ndani ya kitandani.
Mchungaji ameuvaa mwili wenye damu na nyama. Ana hisia kama ulizonazo wewe, ana hisia kama alizonazo mume wako. Unawezaje kwenda kumwambia mambo ya kitandani mchungaji wako? Mambo ya kitandani ni asili yako na Mungu wako. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha na kukufunulia yaliyoko hata ndani ya moyo wa mume wako. Hatuhubiri injili za kupapasa papasa. Tumechoshwa na injili za kupapasa papasa. Tumechoshwa na injili za kudanganywa. Wakati mwingine mioyo yetu inavuja damu tunapowatazama wanawake, ndoa zao zinavunjika. Kwa sababu gani? Ameshindwa tu kumtii Bwana, akaamua kumtii mwanadamu, akaiachia nyumba yake. Msaada wa kweli wapatikana kwa Bwana. Ebu watueni mizigo hawa wachungaji wenu. Ebu watueni mizigo hawa maaskofu. Tueni mizigo kwa mitume na manabii. Ebu kuwa na connection na Jehova, kuwa na connection na Bwana. Fanya ushirika na Roho Mtakatifu. Yeye anaweza kukufundisha yote. Yeye anaweza kuyafanya yale mambo yasiyowezekana yakawezekana. Sijui kwa upande wako, mimi binafsi nimeamua kukubali na kutii, ili ni yale mema ya nchi, ili ni yale mema ya nchi. Ndio maana unaniona jinsi unavyoniona. Nimeamua kujiconnect, nimeamua kukaa mahali pa kujiunganisha na Bwana. Akisema Betty nenda, ninakwenda. Akisema Betty simama, ninasimama. Akisema Betty kimbia, ninakimbia, kwa sababu ndivyo neno lake linavyosema. Sasa shida iko hapa baba. Utashindwa kumtii Mungu kwa sababu hata umjui, hata sauti yake hauijui, huijui lugha yake, huelewi anaongeaje. Unaweza ukakaa ukafikiri ni Mungu anaongea, kumbe ni mapepo yanaongea, na wewe ukaanza kutii ukajua ni Mungu, kumbe unatii mapepo, unakwenda kuingia shimoni. Ukitaka kuweza kumjua Mungu au kuisikia sauti yake, ni lazima ufanye connection. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu, awe best friend. Mtafute sana Mungu, mpende yeye, mkubali yeye. Kuna mahali pengine nikawa nasikiliza mtumishi mmoja akawa anafundisha, akasema, sikia nikwambie, huwezi kumtii Mungu kama wewe mwenyewe una maswali naye humwamini. Unamtiije mtu usiyemjua? Haleluya! Wakati wa kutoka kwenye mablanketi umefika. Wakati wa kuinuka kwenye usingizi umefika. Tunakwambia kweli iliyo halisi, ili hii kweli iweze kukuweka huru. Unataka mafanikio kwenye ndoa, unataka mafanikio kwenye kazi, kubali na kuitii sauti ya Bwana. Watu wanatii sauti za wamama wakwe. Haleluya. Wanawake tunatii sauti za mashosti. Shosti ndo amekuwa akisema sana juu ya maisha yako. Akiongea tu rafiki yako neno moja unalifanyia kazi wakati huo huo. Kwa nini umeweza kutii sauti ya shosti bila kutii sauti ya Bwana? Hebu angalia, umetii sauti ya rafiki yako imekupeleka wapi? Yeyote anayeitii sauti ya mwanadamu lazima impeleke shimoni. Hatutaki kuingia kwenye mashimo. Hatutaki kuingia kwenye mapango. Hatutaki kuwa mawindo ya adui. Ndio sababu tumeamua kumjua sana Bwana ili tuweze kuisikia sauti yake na kuweza kuifanyia kazi. Ngojeni niwaambie, Mungu huwa hafanyi kitu bila kuwajulisha watakatifu wake. Wewe unajiita ni mtakatifu wa Bwana. Kwa nini jambo linatokea inakuwa kama umeshtukizwa? Huijui sauti ya baba yako. Amekusemesha usingizini, hujaisikia.
Ameisemesha ukiwa kwenye basi hujaisikia. Alafu unasema yani leo nilikuwa nawaza, yani kama kitu kimenijia hivi nawaza na tafakari. Hilo sio wazo, hiyo ni sauti ya Bwana inakujia na kukwambia fanya 1 2 3, lakini kwa sababu huijui sauti ya baba yako umeingia kwenye matatizo. Natamani kumjua Yesu. Ninapenda kumjua Bwana. Sipendi kumjua mchungaji. Sipendi kumjua askofu. Napenda kumjua Bwana, maana nikimjua Bwana kwake viko vyote. Nikimjua Bwana kwake nimesitirika. Nikimjua kwake niko salama. Nikimjua Bwana hakuna linaloshindikana. Nikimjua Bwana ndoa yangu iko salama. Nikimjua Bwana watoto wako salama. Na sio tu kumjua, natendea kazi kile anachoniambia. Inakuwa tamu sana. Inakuwa tamu sana, inakuwa njema ukimjua aliyekuajiri, aliyekupa kazi, aliyekuleta duniani, kwa sababu akisema tu jambo unasikia, unalifanyia kazi. Haleluya. Na ndio sababu wanasema hivi, haleluya, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kama tai, wataruka juu sana na wala hawataweza kuzimia moyo, kwa sababu Bwana wanamngoja Bwana. Huyu mtu hamsubiri mchungaji. Unaweza ukawa hujanielewa. Huyu mtu hamsubiri mume wake. Huyu mtu hamsubiri baba yake, hasubiri mama, hasubiri shangazi, anamngoja Bwana. Kwa sababu anamngoja Bwana, anapata nguvu mpya, anaruka juu, anakuwa kama tai, hata ajapotembea hatazimia moyo. Haleluya, haleluya. Kwa nini umechoka ndugu yangu? Kwa nini umekufa moyo ndugu yangu? Wakati unamsubiri Bwana, wakati unamngoja Bwana, wewe kaa tulia. Mahali pengine wanasema Ibrahimu alienda akamngoja Mungu kwenye kizingiti. Amejitenga hapo kwa sababu alijua ya kwamba akienda kujiegemeza kwa Sara, Sara atamwambia maneno ambayo hayatampa taraja lake. Lakini kwa sababu alimjua Yesu aliyemuita, alimjua Bwana aliyemuita, akasema Mungu, nipo hapa na kungoja kwenye kizingiti. Unangoja kwa nani? Unangoja kwa nani? Unasubiri kwa nani? Misukosuko ndani ya maisha ni changamoto. Mimi wa kwangu binafsi huwa nasema yananipa ladha, kwa sababu yananisaidia sana kunisogeza kwenye uso wa Bwana. Unajua, ukiwa unakula na kunywa kwa starehe, huwezi kujua namna ya kumtafuta Jehova. Lakini utakapoingia kwenye bahari, alafu bahari mawimbi yakaanza kusukasuka, utajua namna ya kumwamsha Yesu aliyeko ndani ya boti. Mmekaa na Yesu kwenye mioyo yenu, amelala, amerelax, anakoroma. Unapita kwenye misukosuko, hujui namna ya kumuita Yesu. Unapokuwa ndani ya hiyo misukosuko, jua kuliita jina la Bwana. Ukimuita tu yeye anaamka, alafu akishaamka anasema mawimbi tulia. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Tumechoshwa sana na maisha tunayoishi sasa hivi. Wakati mwingine kuna mtumishi mmoja mpaka akaanza kusema natamani Yesu arudi, kwa sababu maasi yameongezeka. Unakuta watu wanaitana hivi, badala ya kuambia habari za kweli, wanaanza kuambia habari ambazo hazipo, hazipo, hazipo. Na sisi kwa sababu hatutaki kulijua neno, hatutaki kuzama kwenye neno, unajikuta umetumbukia kwenye mtego ambao hata hukutegemea. Mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Unajua Mungu hulitazama neno lake ili apate kulitimiza.
Mungu huliangalia neno ili apate kulitimiza. Mungu alipomuita Ibrahim, alimuita Ibrahim akaenda kumuonyesha pale mahali ambapo anataka Ibrahim aende. Akamuonyesha pale mahali Ibrahim akapaona. Akatembea na Ibrahim, baadaye Ibrahim akaja kupata mtoto. Huyo mtoto wa uzee wao anayeitwa Isaka. Mungu akataka kumuona huyu Ibrahim ya kwamba je, kweli ananipenda? Ya kwamba kweli je ananitii? Ya kwamba je kweli ananikubali? Akasema ndani ya hicho hicho cha thamani nataka ukitoe kuwa sadaka. Sasa kwa sababu Ibrahimu alimjua Mungu aliyeweza kumtoa huko katika koo za baba yake na kumpeleka mahali asipopajua, akasema Mungu ninakubali, nitamchukua Isaka, nitakwenda kumtoa kuwa sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana. Hakumtafuta Sara. Hakumtafuta Sara. Mangapi unaambiwa na Mungu unaenda kumuuliza mchungaji wako? Mchungaji, eti nimeambiwa hivi, niende nikakae mlimani siku 40 na Mungu. Hivi unaweza kuona inawezekana. Mchungaji anaelewa kwamba ukitoka huko uso wako utakuwa unang'aa kama dhahabu. Unang'aa, unawaka kama dhahabu. Hao ni wachungaji ambao ni wachungaji wa mapokeo. Atakachokuja kukwambia, atakwambia mwanangu usiende, kwa sababu ukienda huko utaliwa na wanyama. Ukienda huko utafia huko huko, utapotelea huko huko. Lakini Ibrahim amesema vizuri baba. Ibrahim hakutafuta tafuta, hakuuliza uliza, kwa sababu alikuwa na imani, anamjua, anamuelewa ya kwamba nikisema nimesema. Nimekwambia Ibrahim mtoe mtoto wako kuwa sadaka. Hakumwendea Sara kusema mpenzi wangu, sasa unajua Mungu ametupa huyu mtoto, lakini sasa huyu Mungu anamtaka tena huyu mtoto. Hujamjua mwanamke wewe. Hujamuelewa mwanamke. Ukimuelewa mwanamke hautafanya kosa. Haleluya. Ibrahimu hakufanya kosa kwa sababu hata wanawake aliwajua ya kwamba nikienda nikiwaambia kazi ya wanawake atasema we tasa miaka 90 yote hii miaka 100 nimesubiri mtoto afu unataka kumtoa. Akamchukua Isaka. Alivyomchukua Isaka akachukua na wajakazi. Alivyowachukua na wajakazi wakabeba na kuni wakaenda. Sasa ona mtu anayemjua Mungu. Ona mtu anayemtii Mungu. Alivyofika mahali akagundua huku ninakoenda hakuna mtu mwingine aliyeisikia sauti, ni mimi na Mungu. Akawaambia wajakazi, stop, kaa hapa, huna mamlaka ya kwenda kule ninakotakiwa kwenda. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo kwetu kanisa la leo. Yako mambo ambayo Mungu akisema na wewe, wale ulioambatana nao unaenda nao, unafika mahali unasema tulia hapa, huku ninakoenda hujajua agano nililoagana na Mungu. Kwa hiyo wewe kaa hapa, endelea kuangalia punda. Kuna wakati watu waliokuzunguka wanatakiwa kubaki kuzitazama punda, wakati wewe unakwenda kuchukua kile ambacho Bwana amekiahidi juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Kaa sawa sawa. Jitie akili. Jitie ufahamu. Mambo ya Mungu hayana makundi. Sikia nikwambie, tumekuja kundi la watu 20 kutoka Dar es Salaam, lakini inapofika wakati wangu na Mungu ninakuwa ni Betty peke yangu. Hawa wengine wanakaa huko kushoto, wengine wanakaa kulia. Ni mimi na Mungu. Ninamjua aliyeniita. Ninamjua aliyeniita. Kwa nini una mashaka naye? Unataka jambo ukiambiwa lazima uende ukaulize kwa watu. Watu wapo hapo kwa ajili ya kukitoa hicho kitu kilichoko ndani yako. Lakini wewe ukimjua huyu Mungu ukamtii.
Kuna watu lazima wakatwe ndani ya maisha yako. Ndio maana mnaona watu waliookoka na wakamjua vizuri Mungu hawatembei na marafiki hovyo. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa nini unatembea na watu wa kawaida? Kuna watu ambao hawatakiwi kuwepo kwenye maisha yako. Wanachelewesha safari yako, wanachelewesha muujiza wako, wanachelewesha baraka zako. Hebu waache hao watu wachunge punda. Wewe anza kumtafuta Bwana ukachukua kile alichokuahidia. Twende Mwanzo, tusome hii habari utaielewa vizuri. Haleluya. Fungua Mwanzo 22. Nampenda Yesu aliyeniita. Ni wa thamani sana kwangu. Amekuwa baraka kubwa ndani ya maisha yangu. Sikia nikwambie, ninapozisema habari za Mungu, wakati mwingine nasikia mifupa yangu inacheza huku ndani, kwa sababu anayoyatenda ndani yangu ni makubwa. Ila hatendi hivi hivi, nimeamua kutii. Na mimi wakati sijaamua kutii nilikuwa kama wewe. Nalia tu kila siku, nalia. Unalia nini mwanamke? Unalia nini mjane? Unalia nini? Unalia nini? Neno la Mungu linasema wewe ni mume, Mungu ni mume wa wajane. Nini kinakuliza? Shida humwamini kwamba Mungu anaweza akafanyika kuwa mume wako. Haleluya. Neno la Mungu linasema, hebu tuanzie wa mstari wa 15. Mwanzo 22, utaenda nyumbani utasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Lakini mimi natamani kusoma mstari ule wa 15 kwa sababu tumesema Mungu kazi yake huliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Baraka ambazo tunaendelea kubarikiwa, si huwa tunasema sisi ni warithi wa baraka za Ibrahim? Si huwa tunajisikia fahari kusema hivyo? Kamtafute Ibrahim alafu akakusimulie kwa nini alibarikiwa, kwa nini aliachiliwa maneno ya baraka. Yale maneno yaliachiliwa kwa sababu aliamua kutii. Nikajisikia vizuri sana kwamba eti mimi Betty namiliki malango ya Ibrahim, namiliki malango ya adui zangu, kwa sababu yuko mwanamume mmoja anayeitwa Ibrahim aliamua tu kumtii Bwana. Kwa sababu aliamua kumtii Bwana, mimi leo nimepata mamlaka ya kumiliki malango ya maadui zangu kwa sababu tu ya utii wa mtu mmoja. Kumbe wewe ukiamua kutii utasababisha wengine wamuone Bwana. Kumbe wewe ukiamua kutii utasababisha wengine wabarikiwe. Kumbe wewe ukiamua kutii utawavuta wengine kuja kwa Bwana kwa ajili tu ya utii wako. Unakwenda kifua mbele, unatembea ukijidai. Wakati mwingine unafanya vitu hatarishi sana, hauogopi kwa sababu neno linasema sisi tunalisi malango ya maadui. Lakini kwa nini unalisi malango ya adui? Alikuwepo baba yetu Ibrahim, aliamua kumtii Mungu, na ndio maana mimi Betty leo ninaweza kulinda malango ya adui. Haleluya! Mimi sio mtu wa kawaida. Nikiamua tu kutii, familia yangu imetoka kwenye miungu ya kigeni inaingia kwenye Mungu aliye hai. Nikiamua tu kutii, ukoo wangu utatoka kwenye maagano ya kuabudu miungu, utaamua kumkubali Bwana. Ile tu ukikubali na kutii. Unaweza ukawa hunielewi, lakini nimemthibitisha Mungu kwa macho ya damu na nyama. Sisi tumetoka kwenye ukoo Unaoabudu miungu ya kigeni. Ni kweli wazazi walimjua Mungu, lakini katikati yetu kulikuwa na michanganyo sana. Kwetu kufanya ibada za wafu ilikuwa ni kitu cha kawaida, na hapo hapo tunajiita tumeokoka, lakini tulikuwa tumeokoka ila hatujajitambua. Tumeokoka, tuko tu kwenye boti la walokole, lakini hatujaijua mamlaka iliyoko ndani ya walokole. Hatujayajua mamlaka yaliyoko ndani ya huyu mtu anaitwa ameokoka. Tukatembea maisha hayo miaka mingi. Sasa katika kwenda tukaanza kukuta tumeanza kuzaa kizazi cha kwanza. Tumeanza kuzaa kizazi cha kwanza. Ile shida ambayo ilikuwa kwetu sisi kama wazazi kwa watoto wa kiume, tunaanza kuiona inachomoza ndani ya uzao wetu. Nakumbuka mimi ilikuwa siku moja nilikaa chini nikaanza kuhesabu gharama. Nikasema, Mungu, kwa nini kaka zetu wanaishi maisha haya wanayoishi? Kwetu sisi watoto wa kike wanachanua, lakini watoto wa kiume ni kama walicholewa mstari, ukifika hapa hauvuki. Unakuta mtu anatafuta pesa, anapata pesa, lakini akitaka tu kuanza kuchanua anarudi chini. Mungu akanisemesha kitu cha miungu ndani ya familia yenu. Na tunajua ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hatujui wazazi wetu waliingia maagano gani, lakini ilipofika wakati uliokubalika mbele za Bwana, akasema nitakusimamisha mahali palipobomoka, nitakuweka mahali palipobomoka ili uweze kulitengeneza boma. Sasa ngoja nikwambie mwanamke na mwanaume uliyeko mahali hapa, usije ukafikiri hata siku moja ya kwamba vita ya miungu ni vita ndogo sana. Hiyo ni vita kubwa sana. Ni kwamba umekubali kuipambanisha miungu miwili ili uweze kupambana. Sasa kama hujaamua kumtii Bwana, unapigwa kata funua, dakika moja husomeki kwenye uso wa dunia. Sekunde. Lakini tukatafutana wanawake tunaomjua Bwana katikati ya kizazi cha baba yetu, tukasema Bwana, ni sisi tumeisikia sauti yako. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu, nitawasikia. Tukaamua kusimama. Haikuwa kitu rahisi, lakini Mungu alitutia nguvu. Nakumbuka kwa siku ya kwanza tumeagana kwanza hayo maombi, ile napiga magoti, naanza kuingia mbele za Mungu kwa toba, ni kama chumba kizima kimezungukwa na nguvu za giza. Nikaanza kujiona kama niko peke yangu, lakini kitandani yuko mume wangu. Yalikuwa ni mapambano, kwa sababu mnagombaniana kitu. Shetani anataka na Mungu anataka, shetani anataka na Mungu anataka. Lakini kama unamjua Mungu, katikati ya huo mvutano tunajua ya kwamba Mungu ni mshindi. Yeye hakujawahi kushindwa hata siku moja. Kwa hiyo tuliendelea kung'ang'ana, yakaanza kutokea mambo mabaya, tukaanza kusikia taarifa mbaya, lakini hatukuogopa ndani ya hizo taarifa, maana tulijua ya kwamba ndani ya vita hii lazima Yesu aonekane ya kwamba ni mshindi. Haleluya! Hivi tunavyokusimulia kama familia, tunacheza ngoma ya kwetu, tukimfurahia mfalme wa wafalme, tukimfurahia mwanaume wa wanaume, maana Mungu ameugeuza uteka, maana Mungu ameigeuza historia, ameyapeleka mabaya chini, alafu kayaleta mazuri juu. Kilikuwa ni kitu ambacho familia inakwenda kwenye makaburi karibu kila mwaka. Inasikitisha. Lakini tulipoamua kutii wanawake fulani ndani ya hii familia, Mungu akatusikia, Mungu akatujibu. Alafu imefika wakati wa kwenda kwenye makaburi. Mambo ya Yesu ni matamu. Mambo ya Yesu ni matamu. Maana sio kwenda tu kwenye makaburi, bali tulikabidhiwa na silaha za upande wa adui ambazo alikuwa akizitumia kuitesea familia. Tulikabidhiwa zile silaha mikononi mwetu tukazishika. Hivi ninavyokuambia, tumekwisha Ziteketeza katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaziona kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho hazifanyi kazi tena. Alafu huyu baadaye hivi tunajua kwamba Mungu huwatia wazimu waganga. Baadaye anajikuta ya kwamba tunatakiwa kwenda makaburini. Alafu anakuja kwako wewe uliokoka, anakuuliza, dada, vipi sasa? Tuchukue gari tuelekee huko. Mimi namjua Mungu. Namwambia tuchukue gari, muda umekwenda sana. Saizi tukielekea huko tutaonekana ni waganga wa kienyeji. Tunatakiwa labda kama kwenda utafute muda ulio wa asubuhi, maana hekima ya Roho Mtakatifu nayo inatakiwa. Haumkatalii moja kwa moja, unatumia hekima ya Roho Mtakatifu. Unamwambia huu muda umekwenda, unaonaje tukienda asubuhi kabla giza halijaisha? Anasema oh yes, oh yes. Sawa kabisa dada, hakuna shida, tutakwenda asubuhi. Kumbe asubuhi saa 11 anatakiwa kusafiri kwenda mahali pengine. Angalia namna ambavyo tunampiga bao shetani, lile bao la kisigino. Kwa sababu gani? Tumeamua kukubali na kutii. Sikusimulia historia na kusimulia mambo ambayo yametutokea. Wanaotujua wanaweza wakawa mashahidi wa haya mambo. Sasa sikia nikwambie, hilo limefanyika. Subiri kusikia historia mpya katikati ya huko. Subiri kusikia historia mpya katikati ya kaka zetu. Subiri kusikia historia mpya katikati ya watoto wetu wa kiume. Maana ile miungu iliyokamata watoto wa kiume imeamua kusalenda mbele za Bwana, imeachia watoto wa kiume wanarudi katika kundi la Bwana. Haleluya! Hii inamtegemea mtu aliyeamua kukasirika, aliyechoka na mazingira alionayo. Mema yapo na unastahili kuyala. Kitu gani kinakuchelewesha? Umekataa kutii. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimelala usiku saa 8, nasikia sauti ndani yangu ya kwamba amka uombe. Usiku usingizi huo unakuwa mtamu sana. Kwa hiyo binafsi nikasema saizi mimi hapana, sijisikii kuomba, nataka kwenda kulala. Ikarudia hiyo sauti mara tatu. Mara ya tatu inaporudia hiyo sauti, nakumbuka ya kwamba inaniambia kumbuka kazi niliyokupa mimi na wewe tulioagana kuifanya katikati ya nchi ya Tanzania. Ile nazinduka kweli, nakuja kukumbuka kuna jambo natakiwa kuliombea. Kwa hiyo ikabidi niinuke. Mwili unakataa, mwili hautaki, na asili ya mwili siku zote inapingana na roho. Roho siku zote inamtamani Mungu, lakini mwili unapingana na roho. Sasa wewe ukiitii mwili utakufa, utaangamia, hautaongezeka. Ukiamua kuitii roho ya ndani, maongezeko kwako yanakuwa makubwa. Nikaamka nikakiombea kile kitu. Ndani ya wiki moja nakuja kusikia mabadiliko makubwa. Nikamtukuza Mungu wangu. Alafu nikamwambia Mungu, umeifanya imani yangu izidi kuongezeka kwako. Hivi unaelewa kwamba Mungu akikutendea ile hali ya kumpenda inaongezeka? Mmenielewa eh? Mungu akikutendea ile hali ya kutaka kumkumbatia inaongezeka. Mungu akikutendea ile hali ya kutamani, yani kila kona unayoenda uende naye inaongezeka, kwa sababu Mungu amekutendea. Lakini Mungu hatendi kama mazingaombwe. Vigezo na masharti ni lazima vizingatiwe. Umeambiwa funga, unatakiwa kufunga. Umeambiwa kula, unatakiwa kula. Umeambiwa lala, unatakiwa kulala. Umeambiwa soma neno, unatakiwa kusoma neno. Unataka uwe mtu wa ajabu wakati hujui hata kulisoma neno. Ukiambiwa fungua kitabu cha Luka, hujui hata Luka iko Mwanzo, iko huku Agano la Kale au Agano Jipya. Alafu unataka mambo makubwa. Mungu wetu hayuko hivyo. Kubali, mtii, alafu yafanye yale mamlaka ambayo amekupa. Na hapo tu ndipo tulipokamatwa kanisa la leo, kwenye utendaji. Kwenye utendaji. Mungu anakwambia, hebu chukua pesa kiasi fulani, Nenda kapeleke kwa mtu fulani. Unasema hii sio sauti ya Mungu. Yaani hili ni pepo. Mimi hela sina, alafu ananiambia nipeleke mahali. Hili ni pepo. Unajikuta umepishana na muujiza wako. Mungu anautafuta tu utii. Sasa kama wanawake ambao tumeambiwa tuwatii waume zetu kama vile kumtii Kristo, nataka utazame kwanza utii wako kwa Kristo. Jichunguze mwenyewe. Angalia utii ulionao ndani ya Kristo. Watu, yani wakati mwingine tunanungunika ndoa mbaya, lakini ukweli ndoa sio mbaya, ila wewe ndio mbaya. Umeielewa lugha yangu? Mungu hakuwahi kuumba kitu kibaya. Mungu hakuwahi kutengeneza kitu kibaya. Ubaya umeletwa na wewe mwenyewe. Mungu wakati wote anapoumba anaumba vitu vizuri. Alipoamua kuitengeneza ndoa, alijua ya kwamba ndoa ni njema. Kwa nini ndoa imekuwa mbaya? Kwa sababu umeshindwa kutii. Wewe kama umeshindwa kumtii Mungu, utawezaje kumtii mume wako? Na viburi vya Wahehe. Ndemga ya sida nene. Ndemga ya sida wapi? Tumeambiwa tutii. Wako tayari kujinyonga. Mungu anautafuta utii wako kwanza wewe binafsi kwake. Alafu ukishajua kumtii Mungu, unaanza sasa kumtii mume wako. Alafu ukimtii mume wako, jamani ngojeni tuambiane ukweli. Mtu yeyote ambaye anaonyesha utii kwa mtu, yule mtu lazima ampende. Lazima ampende. Ni kweli pale neno la Mungu linasema ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu, lakini ndani ya kule kupenda, upendo unakuja kujibiwa baada ya mke wake kumtii. Mimi sijui Biblia ninayoisoma kwenye hiyo Waefeso imeanza kwanza kwa mke kutii, alafu mume kuja kupenda. Kumbe upendo hauji bila kutii. Unataka kupendwa wewe? Unataka kuitwa majina mazuri wewe? Tii kwanza. Na hauwezi kumtii mume wako kama Mungu hujamtii. Hii kitu ya ajabu sana. Humtii Mungu, hakuna utii kwa mume. Unamtii Mungu, utii kwa mume. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayemtii Mungu automatic anakuwa na asili ya utii katika kila eneo la maisha yake. Katika kila eneo. Hapa hatuzungumzii tu kwa mume, kwa mke kumtii mume. Mtu aliye na asili ya utii ndani yake anakuwa mtii hata ndani ya kanisa. Hivi sijui kama wachungaji mmejua kwamba wanawake ndio watu wa kwanza kuleta migogoro na mizozo ndani ya kanisa, wanawake. Kuna mmoja aliwahi kusema hivi, kwa nini mnafundisha tu wanawake, hamfundishi wanaume? Wanaume wanayo mafundisho yao, lakini ngoja nikwambie, akikombolewa mwanamke, mwanamke akipona, mwanamke mmoja nyuma yake yako maelfu, yako makumi elfu. Ukipata mwanamke mmoja aliyepona ndani ya kanisa, huyo mwanamke akawa mtii, akaamua kusimama kwenye nafasi yake kama mwanamke ndani ya kanisa. Maana asili ya mwanamke ni kuleta joto katikati ya kusanyiko. Asili ya mwanamke ni kuzalisha vitu ambavyo vimekufa. Hiyo ndio asili ya mwanamke. Ukampata tu mwanamke mmoja ambaye ameamua kutii, anazalisha mambo, analeta ladha ndani ya kanisa. Mwanamke huyu, yani yule mwanamke atakwenda naye, ataamua kuzama, ataamua kumlilia Bwana. Mwanamke mmoja huwa anabadilisha historia ya kanisa. Wakati wengine wanamnena maneno mabaya mchungaji, huyu mwanamke mmoja ambaye ni mtii kwa Mungu, anajua nini maana ya mtumishi wa Mungu, anasimama kuwasema wale wanawake wenzake ya kwamba neno la Bwana linatuambia tusiwatamkie mabaya wapakwa mafuta wa Bwana, kwa sababu hawa hujitaabisha sana na maisha.
Maisha yetu hawalali, hawanywi, hawali kwa habari tu ya kutuletea habari njema. Kwa nini wewe mwanaume, mwanamke unafungua kinywa kumsema baba? Unaweza ukawa huelewi. Heshimu sana, tuwaheshimu wale wanaosimama kwa ajili ya roho zetu. Hawa watu wanakosa usingizi kuhakikisha ya kwamba wanatafuta chakula cha kuwalisha kanisa lake. Mheshimu huyo mtu, usimnene mabaya. Haijalishi ana tabia mbaya. Sikia, tabia mbaya ya mchungaji wewe haikuhusu. Ubaya wa mchungaji ni yeye na Mungu wake aliyemuita. Wewe unachotakiwa, simama kwenye nafasi yako, fanya kilicho cha kwako, nenda kanisani, pokea kile unachotakiwa kupokea. Lakini habari ya mchungaji na dhambi zake ni yeye na Mungu wake. Huna mbingu wewe, hukumtengenezea mwanadamu mbingu. Yes, hajamwajiri. Mmewaajiri wachungaji wenu nyie, mtaijua kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Tumetembea kwenye mambo ya mapokeo mapokeo tu, hatulisomi neno, hatulijui neno, hatulielewi neno. Tunafanya tu tunavyotaka sisi kufanya. Tunajikuta tunazama pooza, hatuli mema ya nchi. Watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwastahi. Wanajishughulisha sana na maisha yetu. Zamani nilikuwa nikisoma neno hili, nilikuwa sielewi nini maana yake. Lakini nilipoitwa na mimi kutumika kwenye madhabahu, nikaelewa nini maana ya hili neno. Ngojeni niwaambie kanisa, kuna laana kubwa ya kusema watumishi wa Mungu. Hawa watu huwa hawalali, wakati mwingine wanajifungia mahali mwezi mzima. Anatafuta chakula cha kukulisha wewe. Anaiacha familia yake. Wewe unaendelea na maisha yako. Anakuja anaachilia neno, wanawake ndio wa kwanza kuanza kuchambua chambua. Yaani pale alikuwa anatusema sisi, alikuwa muongelei mtu mwingine yoyote. Ngoja nikwambie, tunaposimama kwenye madhabahu sio sisi tunaongea, ni Roho Mtakatifu ndiye anayeongea. Unaweza ukaniuliza nilichokisema mahali hapa ninapotoka, wala nisikumbuke nimeongea kitu gani. Mahali hapa naongea Roho Mtakatifu. Kama unahisi umesemwa, Roho Mtakatifu amekuona. Haleluya. Hatuleti injili za mipasho. Tunatamani kumfundisha mtu neno, alijue neno, maana neno ndilo uzima, maana neno ndiyo njia yako, neno ndiyo nuru yako. Hatujaja kuleta propaganda mahali hapa. Tunatamani uijue kweli, ili hii kweli ikuweke huru. Neno ni kila kitu ndani ya maisha yako. Kanuni na sheria zote za maisha yako yako ndani ya neno la Bwana. Ukilisoma neno kama kitabu, kwako yatakuwa ni maandishi, lakini ukilisoma neno kwa ajili ya nguvu za Mungu, kwako linakuwa ni uzima, linakuwa ni chakula, linakuwa ni uhai. Huwa napenda sana kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Linasemaje? Neno la Mungu ni hai. Ninapochukua kusoma, nasoma uhai. Sisomi maandishi. Sitembei na Biblia kama maandishi. Natembea na uhai wa maisha yangu. Natembea na nyundo. Hili ni nyundo. Mahali ninapopita pana jiwe, natumia neno la Bwana kupasua na kubondabonda hilo jiwe. Hili neno ni moto ulao. Mahali ambapo kuna vitu vya kuteketezwa, natumia neno la Bwana kuteketeza. Ndio maana tunaambiwa unatakiwa kumjua sana Mungu. Mungu humjui kwa kutazama mbinguni. Humjui Mungu kwa kutazama mbinguni anga. Humjui Mungu kwa kulia. Haumjui Mungu kwa kufunga. Haumjui Mungu kwa kujua sana kuomba au kupigana ngumi. Unaweza ukawa unaomba, unaomba pasipo neno. Mungu anasema huliangalia neno. Maombi yako yawe neno la Bwana. Maombi yako yasiwe maneno yako. Haleluya.
Anza kuomba neno. Siombi maneno yangu. Alafu naanza kuona uzima ndani yangu. Naanza kuona uhai ndani yangu. Kwa naye nijua mimi sio nilivyokuwa. Sio nilivyokuwa, lakini mara baada ya kujua ya kwamba neno ni uhai, anasema maana neno la Mungu li hai. Alafu anasema hivi, hili neno huweza kuchambua mifupa, damu na nyama. Alafu hili neno linayajua mawazo. Kwa ajili ya neno naweza nikakutazama nikajua unaniwazia nini. Hamna uchawi. Neno ambalo ni pumzi ya Mungu linaweza kugundua hila iliyoko ndani ya moyo wa mtu, akakuchekea kama vile rafiki, lakini ndani anakuuma, ndani anaugulia, ndani anakusigina ya kwamba nitampata wapi. Neno linakwambia huyu mtu ana hila ndani yake. Hebu rudi kwenye magoti, ombea roho itendayo kazi ndani yake, sio umchukie huyo mtu. Utakuwa hujanielewa. Sio umchukie huyo mtu. Hatuna adui duniani. Adui yetu ni shetani. Sasa wako watu walioamua kutumikishwa na adui na watu wako walioamua kutumikishwa na Mungu. Ni wewe unaamua kutumikishwa na nani? Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaendelea kuzijua faida za utii na hasara za kutokutii. Alafu kesho tutaendelea kujua mwanamke anayetii anakuwa na maisha ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.